Kila kukicha mambo yanazidi kuzuka kuhusiana na sakata la Feisal Salum na klabu yake ya Young Africans. Tunakumbuka jana kuna taarifa ambayo ilitoka katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikitoa uamuzi kwamba imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Pia uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zikihusika na shauri hilo utatolewa Jumatatu ya Januari hii, Januari 9, 2023. Lakini baada ya taarifa hiyo ya jana TFF kutoa, kuna mjadala mkubwa sana ambao ulizuka baina ya taarifa hii na sakata la Feisal Salum na Young Africans juu ya uamuzi wake wa kuvunja mkataba katika klabu ya Young Africans. Pia wakili ambaye ni Nduruma Majembe, wakili wa Feisal Salum aliweza kuzungumza na TBC Taifa kuhusiana na taarifa na uamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati yao ya hadhi ya wachezaji katika shirikisho hilo kutoa uamuzi kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans. Alizungumza kwamba tumepokea kwa masikitiko na taharuki juu ya maamuzi dhidi ya mteja wetu. Sidhani kama haki imetendeka, ila ifikapo Jumatatu tutajua kama tunaomba review au tunaenda kasi hiyo, tutajua Jumatatu, ila tunaamini kuwa haki haijatendeka. Hilo amelizungumza Nduruma Majembe, wakili wa Feisal Salum, kuelekea maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa uamuzi kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Young Africans kutokana na mkataba ambao alionao Feisal Salum na Young Africans. Hili sakata bado ni kubwa sana kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama itashindwa kutoa uamuzi ambao utaridhisha kwa pande zote mbili hiyo Januari 9, 2023, basi kwa mujibu wa wakili wa Feisal Salum amesema sakata hilo litapelekwa CAS ili kuweza kutolewa uamuzi zaidi baina ya mteja wake na Young Africans kujua nani ambaye ana haki juu ya shauri hilo ambalo mpaka hivi sasa bado halijapatiwa utatuzi zaidi ili wote kuwa huru kwa pande zote mbili, kwa Young Africans na Feisal Salum. Tunakumbuka kuwa Feisal Salum kwa mujibu wa mkataba bado ni mchezaji wa Young Africans mpaka 2024, ila yeye alitoa uamuzi wa kuvunja mkataba kutokana na ofa ambazo alikuwa anazipokea katika klabu zingine na alihitaji kuongeza maslahi juu ya kiwango chake ambacho anakicheza katika klabu ya Young Africans kwa kusajiliwa kwa pesa nyingi na pia kupokea mshahara mrefu. Kwa hiyo sakata hilo bado mpaka hivi sasa linaendelea. Uamuzi tutaupata Januari 9, 2023 kwamba uamuzi utatolewa hapo TFF na kulimaliza au shauri hilo litapelekwa CAS kwa mujibu wa wakili wa Feisal Salum. Acha maoni yako hapo chini wewe kama mdau wa soka juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo yanakuwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kama hizi. Hii ni Mwamba 5.